Maumbile yetu yalivyo kati ya mwanaume na mwanamke. Mwanaume kadri umri unavyokwenda, si ndio, anakuwa ni kama kiwanja. Kiwanja miaka inavyokwenda thamani yake inapanda. Mwanzo alikuwa anajitafuta, hana hela, hana elimu, hana nini. Yaani miaka inavyokwenda, anavyopata elimu, anavyopata hela, anavyopata exposure, anavyopata nini, ana attract watu wengi zaidi kumtaka au kumfata. Yaani wigo wake, scope yake ya yeye kupata wanawake au wake inakuwa ni kubwa. Yaani wewe hapo saizi wanawake wanaokufuata kwenye scope yako ya kuweza kuwaoa ni wachache, tofauti na utakapokuja kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kule una attract watu wengi zaidi na uko exposed tofauti na huko. Umenipata? Huyo ni mwanaume. Wakati mwanamke umri unavyokwenda watu wa kumfuata unapungua. Yaani hata mkija mkiachana huko, mko kwenye 50, huyu mwanaume anaweza kuwa binti wa miaka 25, japo atamsumbua naye baadaye huko mbele ya safari. Huyu binti atamsumbua huyu kijana. Lakini huyu mama wa miaka 50 kumpata mtu wa umri wake, yani mwenye miaka 50 mwenzake kumuoa ni issue. Yaani kijana wa miaka 50 amtafute mtu wa miaka 50 mwenzake, hawezi. Kwanza possibility ya huyu mama wa miaka 50 kupata mtoto imefanyaje?
Imekoma.
Imekoma. Na huyu atakayetaka kuwa atakawapate mtoto kwa atatafuta binti wa miaka 30 ili angalau azae naye.